Kinyume na utaratibu. Ndio ushakosea hiyo tena. Free kick wanapata Mtibwa Sugar. Alikutana na kigingi kile. Yes, amecheza foul lakini sio kiwango cha kadi nyekundu. Kadi ya njano ikienda kwa Ahmad Hassan. Kama hakuna mwamuzi ataangalia mwenyewe. Tumbukiza ndani kule. Nafasi ile kwa Mtibwa. Mwamuzi anasemaje? Imeitwa kati. Ameutumbukiza moja kwa moja kwa kichwa cha mkizi kile Ezekiel Zonobia Eusebio. Yes. Mwamuzi anasema tuendelee na kabumbu. Mbeya Kwanza 0, Mtibwa Sugar goli 1. Hawajaliachia mpaka leo. Habari ndo ile. Pambana pambana kule Gunda kapteni. Kadaka nje ndio. Ile haihitaji VAR. Sidhani kama inahitaji VAR. Mtangazaji hatuna timu lakini pale unasemaje? Anamwambia bana geuka nikupe kadi. Goalkeeper anachukua kwake ya njano nzuri tu. Unajua kadi ya njano bana, rangi ya njano inakuwa katikati. Amewekewa mtu ile, jaribu shuti la chini chini ile. What a goal! Goli maridadi kabisa wanafunga hapa vijana wa Mtibwa Sugar. Anaitwa Ladak Juma Chasambi. Staili nzuri sana kupiga free kick tunaishuhudia hapa. Mabingwa watetezi Mtibwa Sugar, Mtibwa Sukari. Kuna uwezekano kombe hili likawa la kudumu pale Manungu. Lolote linatokea, lakini mpaka sasa Mtibwa moja kwa moja ngoma imeenda kwenye nyavu ile. Kimbabatiza moja mchezaji wa Mbeya Kwanza. Kajitahidi golikipa, lakini angefanyaje? Mpira ulikuwa na kasi zaidi kuliko kasi yake ya kuruka yeye. Sini ya timu nazo zina kujifunza hapa. Ismail sasa babake mzee Aidan Mhesa ndo ametoka na timu huko Madongo kuporomoka. Nafasi ile kwa Willy Tobias. Oh, goli maridadi kabisa anafunga hapa Willy Tobias. Kama maskhara hivi. Kama maskhara maskhara hivi, Mbeya Kwanza anarudi mchezoni. Mwalimu Kibanga anasisitiza jambo. Ilipigwa ndefu huku ndani, akatuliza maridadi. Taratibu, mpira kama hutaki kwenda hivi, kumbe ndo waenda hivyo. Ile inaitwa impossible angle, ndipo alipofunga pale Willy Tobias. Mpira ule kama uendi ndo ushaenda vile. Nyukeni mlienda wote juu. Ndosha ube Kasami imetupwa kwenye njia kule, watu wakimbia nao. Saidi Salum Kazi ndani ya boksi, tumbukiza ndani huku, nafasi ile kwa Mtibwa. Tatu. Tatu. Saidi Yusuf Mkopi anawaandikia Mtibwa Sugar goli la tatu. Ama kwa hakika hali imekuwa ngumu kwa vijana wa Mbeya. Kapigwa shuti kubwa sana kule mbali, lakini wanaangalia uwezekano pengine kama kulikuwa na offside ama la wa mtoa assist. Goli haliwezekani pia kukubaliwa kama kulikuwa na foul wakati wanakwenda kufunga. Angaliwa vitu vingi. Anaweka rekodi zake sawa sawa. Naomba bwana, hilo ni clear goal. Mtibwa Ndosha Jobiso John Francis imeweka kwenye njia ndani kule, namna gani amekumua kuunawa mpira ule beki wakati Baraka Filimoni.
Kaiandika tu Eze natosha. Lakini hata kifupi cha jina lake Ezekiel ni Eze, lakini pia kifupi cha majina yake yote matatu pia ni Eze. Kitu kimoja nzuri sana iliwapatia goli. Ngoja tuone hii ya pili. Piga moja kwa moja leo. 4. 4. Kama ambavyo anakwenda kupata ubingwa kwa mara ya 4. Bila shaka watapata kwa magoli 4. Anaambia tulieni nionyeshe namna ya kudensi, sio vile mnavyoshangilia nyie, ni hivi. Na wote kwa pamoja wamekubaliana. Kama ni kwenye uchaguzi ile mtu amepita bila kupingwa, yani kura za ndio kwa 100%. Kama ambavyo alifunga goli la kwanza kwa free kick, anafunga na la 4 Ezekiel Zonobi Eusebio.